من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك أنت الحميد المجيد. أيها الأحباء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Enyi ndugu zangu wapendwa katika imani, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye anastahiki kila sifa, kwa maana kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kuidiriki siku adhim, siku ya Yaumul Jumaa. Hivyo yatupasa sisi kumshukuru yeye na kumpwekesha yeye, kwani kwa uweza wake hilo limeweza kutimia. Na sifa nyingi na salamu na amani zimfikie mtume wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, na pia kizazi chake kilicho kitaharifu. Salamu na amani ziwe juu yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu cha Qur'an ambamo yanapatikana mafunzo na mafundisho na katiba iliyo kamili ya mwanadamu, katiba ambayo ni Qur'anul Azim, Qur'ani ambayo ndani yake hapahitajiki kufanyiwa amendment, hapahitajiki kufanyiwa marekebisho ya aina yoyote. Hii ndiyo katiba ya Waislamu, ni katiba ya kiubinadamu na ni katiba ambayo ndani yake kunapatikana mwongozo kamili wa maisha ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, ndani ya kitabu chake, ndani ya katiba hiyo ameweza kuelezea nyanja mbalimbali za mafundisho na maisha ambayo mwanadamu anahitajika aishi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza katika Qur'ani anasema, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na umwabudu yeye Mwenyezi Mungu na wala usimshirikishe na chochote. Wabil walidaini ihsana, na vivyo hivyo uwatendee ihsani wazazi wawili. Wabidhil qurba, na wale walio karibu. Waliyatama, na masikini na mayatima. Wal masakin, pamoja na masikini vile vile wanatakiwa wafanyiwe ihsani. Wabnu sabil, na pia wapita njia. Waljar dhil qurba, na jirani aliyekuwa karibu. Waljar aljanb, na jirani aliyeko pembeni. Wasahibu biljanb, na mwenza wako aliyeko pembeni nawe. Wabnu sabil, na vile vile ibnu sabil. Wama malakat aymanikum, na vile ambavyo vimnamiliki mikono yenu.
Ndugu zangu, katika kuichambua aya hii tunataka tu tulenge eneo miongoni mwa maeneo ambayo yanatuhusu katika mafundisho ya aya hii. Ndugu zangu, sote tunaamini ya kwamba tumekuwa tukiishi na majirani zetu, tumekuwa tukipakana na majirani zetu, ambao majirani hawa wawe ni jirani wa upande wa kulia, awe ni jirani wa upande wa kushoto, basi Uislamu umetoa mafundisho na unaelekeza ni namna gani uweze kusuhubiana nao, ni namna gani uweze kuishi na jirani yako. Na maana ya murad, ya makusudio ya yule jirani dhil qurba, yule jirani aliyeko karibu, anasema ni yule aliyekuwa jirani, aljaru alqarib daran au nasaban, ni yule jirani ambaye ni jirani yako kwa ukaribu wa nyumba au jirani yako kwa ukaribu wa nasaba. Tumekuwa sisi tukiishi namna hii. Unaweza wewe ukawa katika koo fulani, nasaba yenu ikawa inakutana na mtu fulani, basi huyu ni jirani yako. Dhil qurba, huyu ni mtu wa karibu na wewe. Jaru dhil qurba, huyu ni jirani aliyekuwa na wewe karibu, kutokana na nini? Na nasaba yake kuwa imekutana na wewe. Lakini kuna yule jirani ambaye ni wa nyumba ya pili, huyu naye anajulikana kama jaru dhil qurba. Tunaye jirani mwingine ambaye anajulikana kama aljarul jand, jirani wa pembeni. Sasa pembeni hii yaweza ikawa ni katika nyumba 10, nyumba 40. Kwa baadhi ya riwaya za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi tunafundishwa ya kwamba huwa albaidu, ni yule ambaye yuko mbali kinasaba au kinyumba. Haya ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi akaja kutushereheshea katika riwaya ambazo anasema ya kwamba kullu arba'ina daran jiran, kila nyumba 40 basi tutambue ya kwamba hao ni majirani zako. Kwa hivyo hapa sisi tulipo katika kituo hiki, majirani zetu ni nyumba 40 mbele. Utakapokuwako wewe nyumbani kwako, majirani zako ni nyumba 40. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi, min baini yadaihi wa min khalfihi, aliyokuwa mko pamoja nanyi katika mtaa, iwe ni kulia au ni kushoto. Wa min khalfihi, na waliokuwa nyuma ya nyumba yenu. Wa an yaminihi wa an shimalihi, waliokuwa kuliani na walioko kushotoni. Sasa kwa nini wanazungumziwa hawa majirani ndugu zangu? Kuna jambo lolote ambalo linahusika nalo? Kuna jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutubainishia juu ya watu hawa? Kwa nini tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wasisitize katika suala hili la ujirani? Ndugu zangu, tukija katika maisha yetu ya leo, tunaishi vizuri na majirani zetu? Yawezekana ikawa wewe unatoka nyumbani kwako hali ya kuwa hata jirani yako wa nyumba ya pili humsalimii. Nasema mnabifu. Unasema unabifu naye kwa sababu tu ya jambo moja miongoni mwa mambo ya kidunia ambayo yamewafikisha katika hatua hata salamu kutoleana imekuwa ni shida. Leo hii mtoto wa jirani yako Atakapokuwa amekwenda kinyume na akhlaq, kinyume na taratibu, basi wewe huwezi ukamwadhibu, wewe huwezi ukamuongoza, kwa maana ya kwamba lile ambalo alilofanya ni jambo ambalo halistahiki na linahitaji kukemewa. Niambie, jirani yako atafanya nini? Yeye ndiye atakayetoka amefunga kibwebwe, kwa nini umeninyooshea mwanangu? Kwa nini umemsema mwanangu? Kwa nini umemrudi mwanangu hali ya kuwa wewe si mzazi wake? Hivi ndivyo maisha yetu ya kila siku yanavyokwenda. Leo hii jirani nyumba ya pili anatoka hali ya kuwa hali yake ni dhoful hal, hana cha kulisha watoto wake, hana namna ambayo anaweza akaifanya ili kusudi kijana wake aweze kuendelea na masomo, hali ya kuwa wewe unao uwezo huo, unao nafasi hiyo, unaweza ukanyoosha mkono ukamsaidia nduguyo jirani Muislamu, hata asiyekuwa Muislamu, basi wewe hulifanyi hilo. Sasa jambo hili ndugu zangu limekuwa ni katika mambo ambayo ni ya kawaida siku hizi. Haya ni kwa yale mambo ambayo yanatukia baina ya jirani na jirani, lakini Qur'ani haikuishia tu kwa jirani yule wa nyumba, inasema wasahibu biljanb, yule mwenzio ambaye uko pembeni naye katika safari. Yawezekana ikawa umesafiri ndugu yangu, upo katika kipando, hata yule jirani yako wa pili pale aliyekaa kwenye siti ile kumsalimia salamu alaikum huwezi. Wewe utaingia kwenye basi, utaingia kwenye kipando, utakaa na simu yako uyashughulikie yaliyomo kwenye simu yako. Yule wa pembeni zako, pembeni nawe hata pengine hana nauli, maskini yule, pengine sehemu anayokwenda haijui, lakini kwa ule ujirani wa siti tu namba 1 na namba 2, kama utaweza kufungua kwa salamu, utaweza kumjulia hali, utaweza kuzungumza naye, anaweza akakufungukia na akakuelezea yaliyokuwa ni yamemsibu au shida ambayo anaweza akawa ameipata katika safari. Vile vile ndugu zangu, tunaye huyu zamil fi taallum, mwenzi wako ambaye anaitwa sahibul janb, mwenzi wako katika kutafuta elimu. Ndugu zangu ambao tupo bado katika njia ya utafutaji elimu, jirani yako ni yule ambaye unatafuta naye elimu pamoja. Unaona kabisa mwenzio ana dhiki fulani ya kimasomo, kwa nini usinyoshe mkono wako wa kumsaidia? Na wewe hali ya kwamba una uwezo wa kulifanya hilo. Tambua ya kwamba huyu ambaye mnashirikiana naye katika utafutaji wa elimu, ujue ana haki na wewe, na wewe una haki juu yake. Kwa hivyo ni wajibu wako wewe kuweza kumaliza na kuliondosha tatizo lake. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi anaeleza ya kwamba mazala Jibrail yusini biljar hatta dhanantu annahu sayurithu. Bado anasema Bwana Mtume ya kwamba bado Jibril alikuwa akinisisitiza mno juu ya haki za majirani mpaka nikafikiri sasa aweza ikatokea amri kwamba jirani naye anaurithi. Sasa Bwana Mtume alikuwa akiishi na jirani yake, jirani mmoja wa Kiyahudi. Jirani huyu alikuwa akimbughudhi sana Bwana Mtume. Kwa hivyo akawa amepanga plan ni namna gani ataweza kumuudhi. Hivyo alichokifanya ni kuwa alikuwa ukifika usiku anachukua miba na anachukua uchafu, kisha anaenda anaweka kwenye mlango wa Bwana Mtume tu. Yeye hiyo ndio ilikuwa starehe yake. Akawa anarudi akiwa ni murtah, Bwana Mtume akiamka nyumbani kwake anakuta kuna uchafu. Basi Mtume huondosha ule uchafu akaendelea na safari yake. Jambo hili likawa likikarir kwa muda mrefu. Siku hiyo Bwana Mtume anaamka anakuta pale nyumbani kwake pakiwa pasafi. Mara ya kwanza, ya pili, ala. Akaondoka akaenda akagonga mlango wa yule Yahudi, anafungua kule, anaingia, anakuta yule bwana amezidiwa sana na homa. Bwana Mtume anamsalimia, anamjulia hali, anataka afahamu shida yake ni nini. Yule Yahudi anamuuliza, kaifa alimta ya Muhammad annani maridh, umetambuaje wewe Muhammad ya kwamba mimi ni mgonjwa? Akamwambia ya kwamba tilka alada, ile ada yako ile ambayo uliokuwa ukiifanya, kukosekana kwa ile ada yako kwa siku mbili hizi, nikatambua tu ya kwamba wewe ni nani, ni mgonjwa. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo yule Yahudi akawa amepata fundisho kutoka kwa Bwana Mtume juu ni namna gani aweze kuishi na jirani yake. Na sisi hivyo hivyo, ndugu zangu, tunatakikana tuishi na jirani zetu namna hii. Tazama, Imamu Sadiq anatuelezea ya kwamba Nabii Allah Yaqub lamma dhahaba minhu, alipokuwa ameondokewa na kijana wake Binyamin, na akawa ameondokewa na kijana wake Nabii Allah Yusuf, nada Yaqub alayhi afdalu salatu wassalam. Huyo Yaqubu akawa amenadi akiita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, ya Rabbi atarhamuni adhhabta aini wa adhhabta ibni, ewe Mwenyezi Mungu, au ni rehema au ni hurumii tu, umeondosha macho yangu, umemwondosha na kijana wangu. Fa auha Allahu ta'ala ilayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia wahi akimweleza, lau ewe Yaqub, amuttahiman, wewe unatuhumu sasa, la ahyaituhuma laka, basi kama ni hivyo mimi ninaweza nikakurejeshea, nikayarejesha hayo macho yako, nikakufanya tena wewe unaweza ukaona, hata ajma'u bainaka wa bainahuma, lakini pia naweza nikakukutanisha tena wewe na vijana wako. Walakin tadhakkar, lakini hebu kumbuka ewe Yaqub, tadhakkar shata allati dhabahtaha, hebu kumbuka yule mbuzi ambaye ulimchinja ewe Yaqub, washawaitaha, na ukawa umemchoma ewe Yaqub, wa akalta, na ukamla ewe Yaqub, wa fulanun bijanibika saimun, na mtu fulani miongoni mwa majirani zako wamefunga, lam tanalhu minha shay'an, hakupata chochote kile kutokana na huyo mbuzi. Tazama haki ya jirani jinsi ilivyokuwa kubwa. Anasema wewe umeweza ukachinja mbuzi ukala, leo hii unalalamika ewe Yakub ya kwamba mimi nimeondosha macho yako, nimekuondoshea na vijana wako, sijakurehemu. Je, wewe umemhurumia jirani yako, jirani wa pembeni na wewe? Uliweza kuchinja wewe mnyama ukamchoma ukamla, hali ya kuwa jirani yako ambaye alikuwa amefunga hakuonja chochote kile bwana. Ndo hapo sasa mtu akanunua vijichipsi vyake bwana, akaja navyo bweni, anakuwa kama vile humsogelei bwana, sura inabadilika, kisa siku hiyo anakula chips na kuku. Chips na kuku imekuwa ni uadui mpaka hata nyumbani, mtu ananunua hii karibii bwana. Ndugu zangu, tuwahurumie majirani zetu. Sasa yaelezwa ya kwamba Baada ya tukio lile, munadi wake akisema ya kwamba, na alikuwa akinadi, ananadi sehemu mbali, farsakh nzima alikuwa akienda akinadi huyu bwana, anasema ala man arada alghada falyati ila Yaqub, jamaa ambaye anataka chakula cha mchana na aje nyumbani kwa Yaqub. Kisha baada ya hapo, wa idha amsa, itakapokuwa sasa imeingia sasa giza, anatoka tena munadi yule akinadi, ala man arada alasha falyati ila baiti Yaqub, yeyote yule ambaye anataka chakula basi na aje katika nyumba ya Yaqub. Hivi ndivyo tunavyoishi sisi na majirani zetu. Siku hizi tumeshaweka na kuta bwana na mageti, sio tuna mageti na mlinzi pale getini anakaa, sio na mlinzi, na tunazungusha ile tunaita fence ile ya security na alarm na umeme. Hakuna jirani ambaye atakayeweza kuja kugonga kwenye geti lako ili kusudi uweze kumsaidia. Na wewe kwa sababu ushajifungia katika zile kuta nne, hujaweza kujitoa ukamwelekea jirani yako ili uweze kumsaidia. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie insha Allah tuwe ni wenye kuyapata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi na kuweza kuyatumia na kuweza kufaidika na ujirani ambao ni mzuri, ili basi ile wahda katika zile nyumba za 40 ambazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi amezifundisha, amezielezea, tuweze kupata fadhila zake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndugu zangu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi ndiyo kiigizo chema, naye kwa fadhila za ujio wake na utukufu wake tumeweza sisi kuneemeka kwa neema hii ya Uislamu. Kwa hivyo tunatakikana kila lile ambalo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi amekuja kutufunza tuwe ni wepesi wa kuyachukua katika maisha yetu na kuyafanya ndiyo practical yetu, ndiyo maisha yetu ya kila siku. Tazama, bwana mmoja yeye alikuwa akiishi tu na jirani yake. Sasa akawa amefikwa na madeni mengi. Madeni yale akawa amemlazimisha ili aweze kuiuza nyumba yake. Kwa hivyo akawa ametangaza kwamba anauza nyumba. Waliokwenda pale kufanya naye mazungumzo wakamwambia ya kwamba tunahitaji kununua nyumba yako. Yule bwana akasema la bas, nitawauzieni nyumba yangu bi 1000 dinar, nitaiuza hii nyumba kwa dinari 1000. Wakamwambia nyumba yako tusawi 500 dinar, nyumba yako yatosha basi kwa 500 dinari, inakuwaje wewe uiuze hii nyumba kwa dinari 1000? Faqala ar-rajul, akasema huyu bwana, dari bi 500, nyumba yangu mimi ndiyo thamani yake ni 500 dinar, ni dinari 500. Wajiwar Abi Dalaf, na ujirani wa kuwepo jirani na huyu bwana ambaye anaitwa Abu Dalaf, ambaye ndo alikuwa jirani yake, anasema aidan bi 500, idhan abi'u Albait wa abi'u jiwari, nitauza mimi nyumba yangu kwa 500 dinar na nitauza ujirani wangu vile vile kwa kiasi gani? Kwa 500 dinar. Tazama ni namna gani walivyokuwa wakiishi vizuri na jirani yake. Na sisi pia tuishi vizuri na majirani zetu, tuweze kuwajulia hali na tuweze kuishi katika hali ya amani. Masiku haya ndugu zangu yanatukumbusha tena huzuni kwa Ahlul Bait alayhimus salam kwa kuondokewa na imamu wa 11 al-Imam Hasan bin Ali al-Imam al-Askari alayhi afdalus salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Imam alayhi salam anatuhusia akisema ya kwamba usikum bitaqwallah walwara' fi dinikum, na wahusieni nyinyi katika kumcha Mwenyezi Mungu na vile vile katika dini yenu, wal ijtihad lillah, na kufanya juhudi katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, wa sidqul hadith, na kuwa ni wa kweli katika mazungumzo yenu, wa ada'il amana, na kufikisha amana kwa wale ambao wanatuamini. Anasema barran kan au fajiran, huyo ambaye amekuamini awe ni mtu mwema awe ni mtu muovu, wewe unachotakiwa ufanye nini? Ufikishe na utekeleze ile amana yake. Kisha anasema watawilu as-sujud, na vile vile tunatakikana sijida zetu ziwe ni ndefu, zisiwe sijida zile za kudonoa kama kuku. Sijida ziwe nini? Ziwe ndefu. Wa husnul jiwar, na vile vile tuishi na ujirani mwema, ujirani wetu uwe ni jirani mwema. Anasema fabihadha jaa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, kwa mambo haya niliyoyazungumza ndiyo aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anaendelea kusema akimzungumzia jirani, anasema swilu fi ashairihim, muwe ni watu wa kuwatembelea katika familia zao. Washhadu janaizahum, na vile vile mshuhudilie, yani muhudhurie katika misiba yao hawa majirani zetu. Waiddu mardahum, vile vile mkawatembelee wagonjwa wao. Anasema waaddu huquqahum, na vile vile zitekelezeni haki za hawa majirani wenu. Anasema fa inna ar-rajula minkum idha wari'a fi dinihi, hakika ya mwanaume mtu akitekeleza ule wajibu wake wa dini yake, wa hasuna khuluquhu, na vile vile tabia yake ikawa ni nzuri maa nnas, kwa watu, qila hadha shi'iyu, itasemwa ya kwamba huyu ndiye mshia. Jamani, kinyume cha hapo huyo hawi shia. Yani asiyetekeleza haya maelezo ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi amekuja nayo na al-Imam al-Askari amekuja kuyakokotezea akisisitiza kabisa kwamba ni lazima haya yafanyike. Asiye yafanya haya kinyume chake kwamba si Shia. Anasema al-Imam ya kwamba atakayefanya haya, atakayetekeleza wajibu huu, atakayekuwa ameyafanya aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi, qila hadha shi'iyu, itasemwa ya kwamba huyu ni mshia. Fayasurruni dhalika, na jambo hilo litanifurahisha mimi. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Al-Imam anasema itakaposemwa ya kwamba huyu ni Shia kwa kutekeleza haya mambo, basi jambo hili litanifurahisha. Ndugu zangu, hatutaki kumfurahisha Imam al-Askari.
Kwa nini tusitekeleze wajibu wa jirani? Kwa nini tusiwe ni watu wenye kutekeleza na kuzifikisha hukuki za majirani zetu? Kwa nini uamke ndugu yangu Muislamu hali ya kuwa hujui jirani yako amelalaje, amekulaje, ameamkaje? Haya si katika yale ambayo amekuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie insha Allah kwa uweza wake masikio yetu yawe ndiyo madirisha ya kufikia kwenye nyoyo zetu, na akili zetu ziwe ndio viongozi wa kuyatekeleza yale ambayo amekuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabiyyika al-Mustafa.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala sayyidat Fatimah az-Zahra.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Wa salli ala amir al-mu'minin Ali ibn Abi Talib.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Allahumma salli ala sayyidai shabab ahli al-janna al-Hasan wal-Husayn.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala a'immat al-athhar min wuld al-Husayn Ali ibn al-Husayn wa Muhammad bin Ali wa Ja'far bin Muhammad wa Musa bin Ja'far wa Ali ibn Musa.